Na wakazi wa eneo la Apokor huko Teso Kusini, kaunti ya Busia, wamelalamikia kampuni ya umeme ya Kenya Power kwa kuondoa mitambo ya transfoma katika sehemu hiyo. Wakazi hao wanasema kutokana na hali hiyo, baadhi ya shule ikiwemo shule ya msingi ya upili ya Apokor na ile ya watoto walio na mahitaji maalum eneo hilo zimeathirika kwa kukosa nguvu za umeme. Wakazi hao pia wamelaumu kampuni hiyo kwa kukosa kurekebisha milingoti 6 ya stima katika sehemu hiyo.
Now, Apokor Secondary School principal is preparing students. Apokor Primary School is preparing students for grade 6 exams and class 8 exams. Right now, there are so many things that need electricity. But now this, because of the corruption, where these people just came and picked this transformer and they decided to take it. We are wondering what is wrong with the Kenya Power. And actually, we are aware that these people came and took the transformer and took it somewhere else, not the way they are purporting it to be for repair.
Ukikuja hapa wakuja wachukue transformer that is serving. Na kuna institutions hapa kama vile wenzangu wamesema, tuko mpaka na hospitali hapa na kuna madawa zinawekwa under refrigeration. Sasa ukichukua power you enable hapa mashule, kuna special school hapa. Hawa watoto unajua the way they are handled bila electricity is now one week. Tumepiga simu, tumefanya, wanasema they are following up,